Simu samahani kwanza, mbona unasumbua kwanza? Mama kaa katikati. Mama eh. Jana katikati, jana kwa katikati.
Asante Abilola mama,
Vibe. Dembe sogea sana. Mama cheza kidogo, cheza kidogo. Rudieni nyuma, rudieni nyuma. Tabasamu mama. Vibe, vibe, vibe. Anza mwanzo. Anza mwanzo. Samahani kwa samahani kwa samahani kwa. Mwambie aanze mwanzo huyu.
Sana mtazamaji wa The JoFa Media, nakutana na mwenyekiti makamu wa kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Tunakuja kuzungumzia kuhusu swala nzima la aliyekuwa mwenyekiti wa kambi Angelique B Abilola. Aliweza kutoka katika mabango ya watu ambao wanataka kwenda Marekani na tayari ame kwenda tayari. Kwa hiyo tunataka tujue ameacha pengo gani na mtu ambaye alikuwa akisaidizana naye katika ofisi ni jinsi gani anavyojisikia upweke na anazungumziaje kuhusu kuondoka kwake. Karibu.
Ni kweli mimi naitwa Sende Meshak Mwanebato, ni makamu mwenyekiti wa kambi ya Nyarugusu. Ni kweli tuliweza kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na Mama Abilola Tabu Angelique, na tuseme kwamba ni masikitiko makubwa kwamba tumeachwa na mwenzetu kwa kuweza kuelekea huko Marekani. Kiofisi kimsingi ni kwamba tuna upweke mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tumetegemea sana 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 kwa kiasi kikubwa uwepo wake pia unakuwa unarahisisha mambo mengine, Lakini pia sisi tulikuwa ni wasaidizi na yeye ndo alikuwa mkuu wa ofisi. Kwa hiyo ni kwamba unapokuwa mkuu wa ofisi ni lazima utaweza kutegemewa na watu wengi. Kwa hiyo wengi tunajitegemea yeye na tulikuwa tumejitegemea yeye, maana maelekezo mengi tulikuwa tunapata kutoka kwake, na pale tu tunapoona kwamba hakuna nafasi ya kunani ya kuweza kuwa na yule mshauri namba moja, basi ni lazima tujisikie upweke. Yeah.
Ya, aliingia madarakani toka mwaka wa 2014 na mpaka hivi tayari ni 2022 ndo ameacha au tuseme amepata nani za kwenda huko Marekani. Ni nini ambacho mngetaka kuiga kwake au ni nini ambacho utakibia kwake ili kupata kuongoza kama vile alivyokuwa akiongoza, maana alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wakimuunga mkono.
Kitu ambacho labda niseme kwamba ambacho tunaweza tukajivunia kutoka kwake ni kwamba mama yule alikuwa ni mwadilifu kwanza, lakini pia ni mama ambaye alikuwa anaongoza watu na anawachukulia kama vile watoto, akiwalea kama watoto, alikuwa na ukaribu na watu. Lakini pia kuna viongozi wengi ambao tulikuwa nao kwa niaba ya viongozi wa Amazoni, pia alikuwa anawalea kama wanaye. Kwa hiyo kwa njia hiyo ule ukaribu, ukarimu, lakini pia kuweza kutoa miongozo kwa hali ambayo inakuwa inaendana na utu wa mtu, pia kwa kuzingatia tabaka ya mtu alionayo, ilikuwa ni jambo la muhimu sana kwake ambalo tunaweza kuliiga kutoka kwake. Lakini pia sambamba na hilo kiofisi, unajua mkiwa kama mpo kwenye ofisi na mnakuwa mna makwazo makwazo sio vizuri. Pia katika hali ya utendaji kazi ndani ya ofisi tulikuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, tena kwa upendo mkubwa sana, na ushirikishwaji ilikuwa ni jambo kubwa sana kutoka kwake. Kwa hiyo jambo la ushirikishwaji yani ni kitu ambacho sisi kama ofisi ambao tumebaki tunaweza kujitegemea kuiga kutoka kwake.
Asante sana. Wananyarugusu watamkumbuka kwa yapi Bi Angelique?
Wananyarugusu kwanza watamkumbuka kwa jambo la kuona alikuwa ni mwanamke shupavu, lakini pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuiongoza kambi kwa muhula mrefu sana, yani kwa muda mrefu, mihula mitatu. Lakini pia Wananyarugusu watamkumbuka kwa jitihada zake alizokuwa anapambania kuhusiana na masuala ya nchi ya tatu, lakini pia uwasilishaji wa changamoto zao. Kwa hiyo walikuwa wanamtegemea na walikuwa wanajua kwamba palipo na mama hapaharibiki kitu. Kwa hiyo walikuwa wamejivunia yeye, kitu kama hicho.
Asante sana. Unafikiri ndani ya jamii ya wakimbizi wa Nyarugusu itawachukua muda gani kwa kupata mwenyekiti kama vile mwenyekiti wa kike tena atakayedumu au atakayefanya kazi kama vile alivyokuwa akifanya Bi Angelique?
Kwenye swala la muda hapo sijui, kwa sababu ni wanajamii wenyewe ndo ambao wana umuhimu na wanaona umuhimu wa kumchagua mtu. Kwa hiyo labda panaweza pakakuwepo na wagombea wengine wa kike huko wakaona umuhimu wake pia na yeye, afu wanampa, wanaangalia kama anaweza akawa kama yule wa mbele. Lakini anyway, kama viongozi ni kwamba tungetamani sana kuona wanawake wamekuwa kwenye nyanja za nini, za uongozi. Inaweza ikawa ni kitu cha kupendeza sana, angalau akawa hata mwenyekiti, aidha makamu, aidha kwa nafasi yoyote ile. Maana wanawake wengi wanakuwa wanaona kwamba hawawezi kuwa nini, kuwa viongozi.
Asante sana. Nafikiri nafasi yake wewe ndio umewekwa tayari.
Kwa nafasi ya mama, kimsingi kwa maelekezo ya serikali nafasi ile bado iko wazi, lakini kwa katika mfumo mzima wa uongozi sisi ndo tumechukua zamana ile kwa ajili ya kuongoza kambi kutoka upande wa Kongo na upande wa Burundi. Kwa hiyo ofisi bado inaendelea kufanya kazi chini ya himaya yetu kama kawaida. Kwa hiyo kwa mwongozo wa serikali tutaangalia kama wataitisha uchaguzi, kama wataweka utaratibu gani mwingine, lakini kwa sasa hivi sisi ndo ambao tunaongoza ofisi ya kambi.
Asante sana. Kwa kumalizia, labda wakimbizi wanaweza kuwa na maswali mengi kichwani kuhusu jinsi gani mambo alivyokuwa akiendeshwa hasa katika soka, maana alikuwa kote alikuwa akigusa na maswala mengine kaza wa kaza. Labda kuondoka kwake wakafikiri labda mambo yale ambayo alikuwa akiyapambania yatafika tamati au hayatofuatiliwa tena. Nini ambacho unaweza ukawaambia au kuwaondoa shaka?
Mimi niwatoe tu Wananyarugusu hofu ya kuona kwamba kwa sababu mama ameondoka au mama Abilola ameondoka kwamba Nyarugusu haiwezi kuongozwa kama walivyokuwa wanategemea. Kwa hiyo ni mategemeo yetu makubwa kwamba pale alipoacha na sisi tutaendeleza hapo hapo, na bahati nzuri tulikuwa naye, sio kwamba ni watu ambaye tumekuja kuwekwa. Tulikuwa naye na Baada ya kuwa naye tunajua tulikuwa na mikakati ipi kwenye meza zetu, lakini pia tulikuwa tunapanga nini kwenye makundi yale. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna shughuli zimebaki mezani, na bahati nzuri sisi ndo tulikuwa wasaidizi, na kama msaidizi, unajua shughuli kubwa za msaidizi ni pamoja na kuratibu zile shughuli zote za ofisi. Kwa hiyo tunatambua shughuli zilizokuwepo, tunatambua kila mmoja na changamoto aliyokuwa nayo, tunatambua kazi ya kila mmoja iliyokuwa mezani na tutaifanyia kazi kama kawaida. Yaani wajitegemee kwetu, wasiwe na mashaka yoyote, shughuli zitaenda kama kawaida.
Okay, na mtazamaji wa The JoFa Media, nafikiri umekwenda kusikiliza mengi sana kutokana na yale ambayo amekwenda kusema mwenyekiti makamu Meshake, ambapo anakwenda kuwatoa shaka wakimbizi ambao wanaopatikana katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu na kusema kwamba atazidi kupambania kile ambacho kimeachwa mezani, wasiwe na shaka wala hofu wowote ule, watakwenda kufanya kazi vizuri kama vile ilivyokuwa ikifanyika. Mimi ni Charles Msame, tulitaka tupate maoni ya kuondoka kwa Bi Angelique, kiongozi ambaye tulikuwa akitumika naye kwenye meza moja, anajisikiaje? Kwa hiyo ndio hivyo, mpenzi mtazamaji wa The JoFa Media. Charles Msame, lengelea, bye bye, ciao, wala msiki.